Na 20 mzee wa kazi huyo aliitwa mzee wa upako. Sasa anatuma waraka. Hii ni barua naipeleka kwa Gayo, mtumishi wa Mungu aliyesimama pamoja nawe, na kitu anachotamka ya kuwa ninaomba ufanikiwe katika jina la Yesu Kristo. Una mamlaka ya kuniombea nifanikiwe, na mimi ninayo mamlaka ya kukuombea ufanikiwe katika jina la Yesu Kristo. Unaweza ukajiombea hata wewe kwa ajili ya kufanikiwa. Na mtumishi wa Mungu anasema ninaomba ufanikiwe katika jina la Yesu Kristo. Anasema hilo ulivyofanikiwa kiroho, anamwombea afya na anamwombea mambo ya kiroho. Unajua kuna kufanikiwa kiroho katika jina la Yesu, na kuna kufanikiwa kimwili, mambo yetu ya kawaida. Fanikiwa katika jina la Yesu Kristo. Hapa anakataa. Wakati mwingine ninaweza kufanikiwa mambo ya kiroho, ninakemea mapepo inaenda na ninaenda kulala njaa, ninafanya deliverance na ninaenda kulala njaa, ninaimba sifa kanisani na ninaenda kulala njaa. Sasa Johni anamwambia mzee Gayo ya kwamba anaomba afanikiwe kwa mambo yote katika jina la Yesu Kristo. Ninatangaza kufanikiwa katika mambo yote katika maisha yako, na uachilie upako wa kufanikiwa juu ya maisha yako. Fanikiwa kibiashara, fanikiwa kindoa, fanikiwa kimasomo ya watoto, fanikiwa kiroho, nena kwa lugha, fanikiwa kwa kiroho, fanikiwa kimwili, fanikiwa katika jina la Yesu Kristo. Mpe Yesu makofi kwa jina la Yesu. Kuna kufanikiwa, na leo naenda kuachilia upako wa kufanikiwa katika maisha yako. Yaani unafanikiwa pande zote. Ukiangalia kwa masomo ya watoto umefanikiwa, ukiangalia ile saluni na ile biashara umefanikiwa, ukiangalia kwa ule M-Pesa yako imefanikiwa, ukiangalia kwa ajili ya ndoa umefanikiwa, ukiangalia hali ya afya pia umefanikiwa katika jina la Yesu Kristo. Ni hatari sana, nifanye deliverance. Bwana Yesu asifiwe. Nahitaji baraka kwa mambo yote, kiroho nifanikiwe, kwa ndoa nifanikiwe, kimaisha nifanikiwe, kwa biashara fanikiwa, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Na uachilie upako wa wewe kufanikiwa katika jina la Yesu, ili ukafanikiwe kwa mambo yote katika jina.